Taifa hili halina upinzani. Naomba mnisikie. Tanzania haina chama cha upinzani. Tanzania ina watoa taarifa waliojikusanya katika jina la vyama.
Wajua hawa ni washikaji, tunatumiana message, tunatumiana message, katibu mkuu na hawa wote, nakwambia hivi, kufika 24 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wanagawana magita, wanagawana waya wa magita. Sasa hivi kuna jeshi la anga na kuna jeshi la nchi kavu la kina Msigwa. Nataka nikwambie kama Msigwa atathibitisha, mimi nitasoma message hapa. Hela zinatoka kwetu zinamsaidia, halafu analeta mdomo, tutakata network, au sio? Tutakata network. Tunatambua hivyo ni vyama rafiki, tulieni msiwaadae. Na mimi nikuombe katibu mkuu, niko tayari kwenda popote. Mimi ni mneki wa taifa na Wanairinga walinichagua. Hii ni puliambo kifuatacho, mwambie Msigwa afungue mdomo niachie message, mimi nitapiga bungeni kule.
Na mimi kama wananchi wa Iringa, mkisikia nimehama CCM leo, mkisikia nimehama CCM leo, mkisikia nimehama CCM leo, mkisikia nimehama CCM leo, nimehama Chadema, nimehamia CCM leo, mkachome nyumba yangu, chome na magari yangu.
Kauli ya Makonda ina maana kubwa sana, lakini pia ukimwangalia hapo Msukuma anaongea kwa confidence kabisa, na anakwambia kabisa ushahidi tunao. Huwezi ukawa unapewa pesa na mwanaume ambaye sio wako. Yaani anakupa alafu wewe humfanyii kitu chochote. Yaani anakupatia pesa anakuwezesha, alafu wewe usimpatie kitu chochote kile. Walikuwa wanampatia fedha kwa sababu gani? Walikuwa wanampa fedha kwa nini? Ili iweje? Huwezi ukapewa fedha na mtu ambaye unamuita mpinzani wako. Haiwezekani hata siku moja. Haiwezekani. Lakini mpaka wanakupatia fedha ujue una makubaliano nao. Yaani mwanaume anampatia mwanamke fedha wakiwa wamekubaliana. Kama mjakubaliana lazima uoji za nini? Na unaweza usipokee, lakini mna makubaliano. Unazipokea kimya kimya kwa sababu unakuwa unajua ni za kitu gani. Kwa hiyo wananchi, weka haya kichwani mwako. Mimi niseme tu, msituteke kama akina Sativa, msifikirie kutuua. Tuacheni tujisemee. Hatuna watetezi. Kwanza nchi hii mnasema kwamba kuna uhuru wa kuongea. Mtuache. Muone tu aibu tu, mgeuke na mbadilike. Ila msifanye kazi ya kuteka watu na kuumiza watu kwa sababu eti wanaongea au kuwakosoa. Msifanye kazi sijui ya kupoteza watu, kuwapeleka polisi sijui mahakamani eti kwa sababu wanakosoa. Nyinyi jirekebisheni tu. Unajua kimjaacho mtu ndo kimtokacho. Ukitaka kujua ni kitu ambacho kilikuwepo kwenye damu, hebu angalia hapo. Sio kama alikuwa anakosea tu kwamba nikihama huku, ina maana ni mtu ambaye moyo wake siku zote ulikuwa kule, moyo wake ulikuwa unaishi kule siku zote. Na wengi hata wenye elfu 3 walikuwa wanalijua hilo kwamba huyu sio wa kwetu huku. Ni kwa nini? Mimi sikatai mtu kuhama kutoka kwenda sehemu moja, ila nakataa pale mtu anapokuwa mnafiki. Tuko hapa tulipo kwa sababu ya ubinafsi. Yaani ubinafsi, mtu anathamini yeye apate kitu fulani, haijalishi mwananchi atajisikiaje au ataumia vipi, kikubwa tu yeye apate. Kwa kelele nyingi na nini na nini, lakini hilo alilolisema Makonda lina maana kubwa sana, lina maana kubwa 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 zaidi ya hiyo ambayo sisi tunamuona sijui Msigwa kafanyeje hapo. Hapana, yako mengi sana nyuma ya pazia, yako mengi sana. Ni wananchi tu sisi huku ndo ambao tumepigwa changala macho, lakini nyuma ya pazia sio Msigwa. Watu wanaishi huko kwa kwenye vyama, lakini wote ni kweli kabisa, hii nchi ingekuwa na vyama pinzani kweli, ingekuwa na vyama pinzani, kwani muda mrefu sana wangekuwa wameshachukua nchi muda mrefu sana. Lakini ni kweli alichokisema Makonda, ila ni fumbo mfumbie mjinga.
Lakini kusema ukweli kabisa kabisa, anachokisema, wako watu ambao wanakuwa ni wakereketo kabisa na wanakuwa wanaumia kabisa, ni wazalendo kabisa. Wengine wako ndani ya vyama vya CCM, wengine wako nje, na wengine kweli wako ni wapinzani kweli ambao ni wazalendo kabisa kabisa, kama kina Mdude hao wako kama kina Mdude wa chini chini huku. Lakini kuna watu ambao wako huko huko ni viongozi wanayoyafanya huku, wananchi sisi tuendelee tu kumuomba Mungu. Ndio maana nasemaje, wananchi tungekuwa na akili, tungeliamka tu wenyewe na kujua sisi hatuna watetezi, hatuna watetezi, hakuna mtetezi. Kila mtu anajali maslahi yake. Usipojitetea wewe, basi hakuna atakayekutetea. Usipojiwakilisha wewe, hakuna atakayekuwakilisha. Usipopiga kelele wewe unapoona mwingine anaumia, hakuna atakayekupigia kelele wewe utakapokuwa umeumia. Usipopiga kelele wewe ukiwa umeumia, kikubwa tu umebaki na mdomo wa kusemea, hakuna mwingine atakayekupigia kelele, hakuna mwingine atakayekusemea. Ukinyamaza kimya, basi ukae ukijua kwamba kila mtu anaishi kwa kuangalia maslahi yake binafsi. Watoto wake wamekula, wameshiba, kila mtu anaishi kwa hivyo.